Baadhi ya wananchi wa kata ya Kiranyi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamefunga barabara kwa saa kadhaa kwa mawe na magogo wakishinikiza serikali kuikarabati. Barabara hiyo inaanzia eneo la Silent Inn kuelekea Kiranyi na viunga vyake. Imefungwa na wananchi wa eneo hilo wakidai kwamba ilimwagiwa vifusi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ila mpaka leo Februari 19 mwaka 2025 havikuwa vimesambazwa. Imeshuhudiwa vyombo mbalimbali vya usafiri ikiwemo magari ya shule yakikwama kwa saa kadhaa kutokana na kadhia hiyo.
Naitwa Davis Hosea. Ukweli ni kwamba serikali kama imetupuuza, haioni umuhimu wetu tena, kwa sababu tumekuwa tukiwaomba juu ya hii barabara. Hii barabara mara nyingi tumekuwa tukiomba na kuomba na kuifuata serikali kwa nidhamu kwamba ni barabara inayotusaidia, ni barabara inayotupita na kutuonesha. Lakini sasa hivi tunaona serikali wakinunua mabasi ya chama, tunaona toyo watu wakigaiwa za chama. Lakini hii barabara vipi ndugu zangu? Hii barabara tunapita watu wengi. Hii barabara watu wa pikipiki wanapita, shock up zinaharibika hapa. Mimi niseme hivi, hii barabara imeanza kutengenezwa baada ya kusikia habari ya serikali za mitaa, kura za serikali za mitaa. Kura zilipoanza, baada ya kura kuisha, sasa tumeona mitaro imeishia njiani, tumeona mitaro haiendi, tumeona mpaka tumedatisi kwa mkandarasi. Mkandarasi vipi? Akasema mkandarasi wenyewe wanalalamika hawajaingiziwa hela. Sasa hii ni mambo gani?
Kwa majina yangu naitwa Jeni Liatu, mkazi wa Kiranyi. Kwa kweli hii barabara miaka mingi haturiziki nayo. Tunaahidiwa itatengenezwa na wanaopita kwenye kura wanasema tutatengeneza barabara, lakini hamna kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa serikali akianzia mbunge wa Arumeru na wenye viti na madiwani, tunaomba hii barabara ni ya miaka mingi. Tunaomba hii barabara kwa heshima na taazima itengenezwe, tuwekewe moram na lami.
Changamoto ya barabara ipo, changamoto kubwa na ya muda mrefu, na wananchi wamelalamika kwa muda mrefu sana, na hatimaye leo wameamua kufunga barabara mpaka wapate majibu. Kwa maana niseme tu kwamba mimi kama kiongozi wa serikali, changamoto hizi tumeshazipeleka, na baada ya kuzipeleka walikuja kuonyesha utekelezaji, maana ya kuchimba mitaro na kuanza kutengeneza barabara. Na kuna wakati wameweka kibao pale, siku 180 barabara itakuwa imekamilika, na wananchi walitii pamoja na changamoto hizo, ili baada ya siku 180 waweze kupita kwa uhakika. Sasa siku 180 na zingine zimeshapita. Sasa baada ya kuchimba mtaro ule, udongo umefukiwa upande mmoja, barabara si kubwa sana, kwa wananchi wanapita katika hali ya changamoto kubwa sana.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkalipa amefika eneo hilo na kufanikiwa kuwashawishi wananchi hao kuondoa vizuizi hivyo, huku akikiri kuwa kuna mahali viongozi wa serikali hawakuwajibika.
Mtu wa TARURA, unajua nyakati hii barabara ina, ukiangalia population yake ni kubwa sana, watu wengi wanaishi huku kwenye hii barabara. Mambo kama haya tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwanza kupata mkandarasi mzuri na msikivu, kwa sababu mkandarasi mzuri na msikivu anaweza akatatua changamoto ya namna hii. Kwa mfano yule mkandarasi aliyojenga daraja kule mpaka akamaliza, lakini hakuleta shida yoyote. Wakandarasi kama wale ndio wanafaa, kwa sababu haya maeneo, hii ni barabara inayopitwa kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Hapa kuna wajibu wa kutimizwa. Nitasema kweli daima, kwa maana mtu ambaye hajatimiza wajibu ni lazima tumwelekeze atimize wajibu wake. Sasa meneja wa TARURA na mkandarasi wako ni lazima tutimize wajibu. Hii ya up and down wewe unajua, hii ya kwenda juu kushuka chini, kwenda juu kushuka chini, Mheshimiwa Diwani unajua. Lipo swala la kibajetia, lakini hatuwezi kusema bajeti ya kutawanya kifusi. Hiyo ipo. Ndio tunasema kuna mtu wa kutimiza. Kwa hiyo meneja mzee, lazima tubadilike ili tuende mbele. Tunapotafuta mkandarasi lazima apatikane mkandarasi mwenye uwezo, mkweli, mwaminifu, lakini pia anayeweza kuangalia changamoto za wananchi. Ahadi yangu kwenu mzee, kwanza tusambaze kifusi, alafu tufanye namna yoyote kuangalia maboresho madogo madogo katika hii nini barabara, ili hili jambo lisijirudie tena, kwa sababu leo ifungwe tena, kesho tufunge tena, kesho kutwa tufunge tena.
Barabara hiyo inajengwa na TARURA ambapo muda mchache baadaye walianza kusambaza vifusi hivyo na kuahidi kuikamilisha ujenzi wake kwa Kwa wakati. Kutoka hapa katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, langu jina ni Profit Manga.
Tunataka kuanza kutengeneza, naombeni mtupe ushirikiano. Tunachonga, tunasambaza, tunashindilia, tunamwaga maji, tunashindilia. Tunakamilisha mitaro na vivuko. Hivyo vivuko ambavyo mnasema tulishafanya survey. Kule ambapo kuna geti lazima kivuko kitafanyaje? Kinawekwa. Lakini kama ni mtu tu hana gari anapita kila siku alikuwa anapita pale, huwezi kuweka kwa sababu bajeti yote itaishia kwenye nini? Kwenye vivuko. Alafu niwaambie barabara hii hapa alikuja mtendaji mkuu. Ndio maana tukatenga ile milioni 400 mlikuwa mnasemaje? Mnaisema. Lakini taarifa nyingine niwape, mtendaji mkuu pia amesema anaongeza hela zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya kuimarisha kama mnavyosema nini? Barabara ya lami au ya zege.